Maana yake kama unataka kuvuka Yordani, lazima uchukue hatua ya kukanyaga maji. Usisubiri maji yaanguke yagawanyike ndio uvuke. No, it's not happening. Haitokei hivyo. Si kama kuna mtu ananielewa? Haitokei hivyo kwamba maji yatagawanyika tu utapita. No, Yordani, wewe ni kuhani. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Lazima wewe na sanduku lako la agano upite na ukanyage yale maji ya Yordani ili yaweze kugawanyika. Na najua huu ni ujumbe kwa mtu mmoja siku ya leo ambaye unasubiria kila kitu ikae sawa, unasubiria kuwe na shwari, unasubiria nchi kavu itokee kwenye yale maji. Mungu anasema lazima uyakanyage hayo maji. Ukikanyaga ndipo njia itatokea. You have to step on it. Maana yake inabidi ukanyage hiyo biashara, uanze hivyo hivyo, anza. Lazima tu uingie kwenye hiyo familia, lazima uanze tu hiyo huduma, na unapoanza Mungu anayakausha yale maji na njia inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukisubiria muda mrefu maji ya Yordani yagawanyike ili upite, ili uingie kwenye nchi yako.